Hapo vichujue vakabaki saba nivo hava twadhayo ambao kiufupi mwenyekiti wetu wa chama na kamati kuu wamejiridhisha kwamba hawa wana nafuu kuliko wenzao waliokuja kuomba na wanaweza wakafanya hii kazi vizuri. Sasa kwa nini na mimi nimekuja kuomba? Mimi nimekaa kwenye nafasi ya kuongoza wananchi sasa hivi ni mwaka wa 10 sasa, 2015 kuelekea 2020 niligombea kama diwani wa kata ya Msindo, nikawa diwani, lakini bahati nzuri kwa kuwa nilikuwa na kanafuu nafuu kuliko wenzangu, nikapewa na umakamu mwenyekiti wa halmashauri. 2020 kuelekea 2025 nikagombea tena udiwani, lakini nilionekana kwamba nilifanya ile kazi ya umakamu vizuri, nikapewa mwenyekiti kabisa wa halmashauri. Kwa hiyo sasa hii ni 2025 sasa. Tena tena nani kini ubunge kito kiteta hem mtiririko huvo. Ambayo zimango ni rejiro nganezo. Tena runekondie. Sawa eh? Tena runekondie hata mkitavuje eti ana itangwa TAKUKURU kana ana itangwa hiyo eti erongia kalacha mtu hapana. Ndio maana unaona hata aha mwisho aha ni watu akenja du mwenyekiti wa halmashauri ne tena mabanu bila vyombo vyenusha nusha nete kihundwa idhina mira atu au na mlalangwa Samia eti tela tena mburi huu ikina kila cha suchetio kacha naijiru tena mburio mrekama iki yetu ne mrereje eti mlalangwa Samia atio huu mwana ngwa huu mapandeo ye ndo evokie kula akwe anetho ikiendo iki akwejwe iki barakama ni unyu tukamlaumu la mlalangwa kangi eti. Sasa mkisikiliza vizuri huko kwa watu, maana nyinyi ni viongozi, mkitikija nezo kuna aina ya mbunge sasa hivi watu wanayemtaka mkitikija kacha mtikija nezo iki itimua mwenezo mti amwe kila cho nyi mwenda ambao viongozi mtikija kwanza huko mtikisha tubaetie vaithanga ula mtu ila aina mtu pemwendie. Kwa hiyo ukisikiliza vizuri, mimi machache niliyosikiliza nilisikiliza wanasema iki tuenda mtu etu ya mireche etu ya mimi nawaambia nilivyovisikia. Sema ndiye muda wangu. Beti tuenda mtu etu ya tubone bana bakwe soma aha era rigitwa aha hospitali ya barabara ikikondikana era vecha aha mireche iki nekile na vila vigezo vyote vandu viviteta kwa bahati nina navyo iki nasi iki shiganize nivaombe iki. Nina uhakika kwamba hii kazi naiweza. Nimekaa kwenye nafasi ya kutoa maamuzi kama kiongozi mmojawapo wa viongozi wakuu wa halmashauri kwa miaka 10. Nimeifanya hiyo kazi vizuri. Nimefanya kazi ya uongozi kwenye jamii. Nimeongoza madiwani wenzangu 46 kwa miaka 10 vizuri. Tumebalance mambo, hakuna kilichoenda kwamba eti wakula hapo mwasue diange vitu vyote vitongera kula. Tumesimamia halmashauri vizuri. Tumekusanya mapato ya serikali. Nikianza halmashauri tulikuwa tunakusanya bilioni 1 na milioni 200, tukapanda mara mbili yake kwa kipindi ambacho ni mwenyekiti. Tukapata hati safi ya halmashauri kipindi chote ambacho mimi ni mwenyekiti wa halmashauri. Ikienda kipimo kingi cha kupima iti mtu teilevewa hii ndivyo. Kwa hiyo nimekuwa kiongozi mzuri. Sasa dakika 3 ni chache sana za kusema nivieleze vitu vyote ninavyoviweza. Lakini niwahakikishie hii kazi nimejifunza kwa miaka 10. Nimekaa kwenye uongozi, nimekaa na jamii na madiwani wenzangu, nimeonekana bado ni kiongozi mzuri. Niwaombe kwa karne hii inayofuata, kwa awamu hii inayofuata, mkiona Mapande Jumatatu ile, wala msikete wasiwasi. Sasa cha mwisho, niliambiwa baada ya zile dakika 3 mtaniuliza maswali matatu kama yatakuwepo. Lakini kabla ya pale, na mimi wakati namalizia, na mimi nawauliza la kwangu moja. Itimwani zikija? Mneninka? Yeah. Abaye mrungu asikia. Wagenzi boko tufumie huko. Sikiza nimalizie basi. Muda umeisha jamani. Jamani, mimi wakenja hapo ni manje unyi mreva mre mwiti kija mrungu mre manyeti mongo ni dhambi. Mwanti mneninka. Iko kwa nefumie vangi vele vai ahidi vangi mi kwa mwisho mwisho neteki na ahidi yote nengo. Iki nantu akrobokia iki ukadhane kutonga huvu. Iki nibashukuru sana ambu mwani ahidi timneninka. Iki mtira ahidi unge mkateta mo. Lakini unge mra.
Tayari kwa mwahidi Mapande. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Naombeni jamani kura zenu zote kwa heshima, muhakikishe kwamba mioyoni mwenu hata msiwe na wasiwasi. Yemwe mwinka ndimaye ivewa na neihiriye vya kutosha nemanjeti nekitonga mvoki ya hii na ndahira. Asanteni sana.
Swala la kwanza.